Asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Annie Sonda, natokea hapa Kiwalani Yombo, Lenini kwa juu pale. Nilikuwa nasumbuliwa na upande huu wa kulia tangia nianze chuo Mtwara, tangia 2017.
Tangu 2017 inakusumbua.
Ndio.
My God.
Nimemaliza chuo 2019.
Ni miaka ngapi? Miaka 8, sio?
Ndio.
Aha.
Nikamaliza chuo 2019 na 20 nikapata ajira huko huko Mtwara. Lakini bado nilikuwa nasumbuliwa.
Aha.
Kwa kipindi hicho nimezunguka hospitali nyingi sana kusini mno yani.
Aha.
Mpaka nimekuja huku Dar es Salaam 2023. Kwa miaka yote nilikuwa nasumbuliwa. Uchumi wote uliishiwa kwa ajili ya matibabu, kuzunguka kupata uponyaji na kwenye makanisa mbalimbali.
Kwa ajili ya tumbo lako.
Ndio.
Kwa hiyo makanisa umeenda kabisa.
Nimeenda sana sana tena sana. Nilikuwa nikipata likizo natoka na kuja huku naenda kwenye makanisa mengine.
Mbona sielewi? Jamani, watu wa Mungu Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ina maana ameenda makanisani lakini hajapata breakthrough. Lakini hebu endelea. Aje.
Kwa hiyo baada ya hapo 2023 nikahamia huku Dar es Salaam ambako ndo nyumbani kwetu, familia yote iko huku.
Nashangaa. I wonder.
Nikawa nimepata kazi, nimehamia huku tena, nikawa nimetoka kule. Lakini bado nikawa naumwa sana sana. Nimehangaika sana, hakuna ugonjwa ambao unajulikana, hamna kabisa. Ila ambacho wao wanasema tu kutokana na kwamba ni mwili tu, kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika. Lakini nikawa nasema hapana, kwa maana mimi nimeokoka, siwezi. Baada ya pale nikawa namwambia Mungu, naomba unisaidie, nitaje najua naumwa nini. Basi ila mahali hapa mpaka kufahamu kwa kifupi, kiuhalisia makazi yangu mimi ni Kimara, ndipo walipo wazazi wangu na maana baba yangu, nimeolewa na baba yangu. Huku Kiwalani anaishi mama yangu. Kwa hiyo sehemu ambayo nafanyia kazi ni Buguruni na hapa ni karibu, tofauti na Kimara kule ni mbali, ikanibidi niishi hapa. Kwa mara ya kwanza nimekuja huku nikaona hichi kibao. Mara nyingi sana nakujaga naishiaga pale. Naangalia sana nafsi naambia nije hapa, lakini mwisho wa siku nagairi. Mara nyingi sana.
Unagairi.
Ndio.
Mwambie nako, unagairi muujiza wako. Unagairi pesa zako. Unagairi ndoa yako. Unagairi baraka zako. Unagairi hatima yako. Mwambie kuanzia leo usigairi tena. Pigia Yesu makofi kama tunaelewana. Aha.
Amina. Nilishafika stage, nilishaingia hadi ndani kabisa hapo. Ila nilishafika hatua nikaingia hadi pale mlangoni, lakini nikarudi.
Uli? Hapo ukarudi.
Ndio. Ndio. Na hata mara mwisho ni last week, ilikuwa Jumanne.
Last week. Last week Kiingereza.
Nilifika pale nikaingia nikarudi. Wiki iliyoisha pia nikaja, baada imeisha, nikamkuta huyu kaka pale.
Last week.
Huwa mara nyingi nikijaga huwa namuona kwa mbali. Nikamkuta amekaa pale na huyu mtumishi yuko hapo alikuwa anasafisha vitu kama zulia. Nikamuuliza huyu kaka, nataka kujua ratiba zenu. Akanielekeza, lakini nje hapo nilisha hadi piga simu kabisa. Sijui ni nani alinielekeza, akaniambia ratiba ya ibada, akitaka maombi nije mahali hapa, lakini bado nafsi yangu ilikuwa inakataa kabisa kuja hapa. Haitaki kabisa.
Haleluya. Yaani unajua pale ambapo Mungu ameweka hatima yako sio rahisi ukafika. Yaani inahitaji imani ya ziada. Ukiona watu wapige makofi na jamii. Kwa yeye kuja kuchukua uponyaji, unaona vita iliyokuwepo hapo, msuguano Umeelewa? Amefika mpaka hapo, amerudia mlangoni, amepiga simu, amepewa utaratibu haji. Kila siku anakuja anaishia huko, anaishia huko. Unaweza kuona hiyo kitu. Ni vita, wokovu ni vita wapendwa. Asema njia ile ni nyembamba iendao uzimani, imejaa miiba, imejaa michongoma, imejaa mabonde, halafu haina uzuri hata watu waitamani. Sasa wakati wa ukishavuka ile namba 2, dhahabu inang'arishwaga. Ndio mtu anasema anakuja tu anasikia barafu, nasikia amani kuingia. Lakini kwa nini ulikuwa hujasikia kuingia? Bado niko kwenye msoto wa namba 2 mwanangu. Niko kwenye msoto wa namba 2. Ukifika ule wakati wangu wa namba 3. Sasa ile ndio unaambiwa umetupa jarife kuchota samaki ya baharini, unachota konokono, unachota nini, unachota dagaa, unachota vyote vinakuwa vya kwako. Ndio hiyo unakuta yani unakuta umejaza kanisa alafu sio wote wameokoka basi tu, lakini wote wanaitwa nini? Umetoka wapi? Kwa Fire One.
Twende kazi.